Klabu za Liverpool, Barcelona, Arsenal, Inter Milan, Atletico Madrid, Bayer Leverkusen, Lille na Aston Villa zimetinga hatua ya 16 kwenye UEFA Champions League, huku vigogo wengine 16 wakiwemo Real Madrid, Manchester City, Bayern Munich, PSG na wengineo wengi wakisubiri mchujo kwa ajili ya kupata timu 8 ambazo zitakamilisha 16 bora. Sasa hapo jana kulikuwa kuna michezo mbalimbali na matokeo ni kwamba Aston Villa yeye alifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya Celtic, huku Inter yeye akifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Monaco. Lille aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 6-1 dhidi ya Feyenoord, huku Salzburg akiweza kufungwa magoli 4-1 dhidi ya Atletico, lakini Stuttgart ameweza kufungwa pia magoli 4-1 dhidi ya PSG, huku Bayern akiweza kushinda magoli 3-1 dhidi ya Bratislava, huku Dortmund yeye akiweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Shakhtar, lakini Juventus yeye amepoteza jumla magoli 2-0 dhidi ya Benfica, huku Zagreb akiweza kushinda magoli 2-1 dhidi ya AC Milan. Lakini Sporting ameweza kusare ama kuslu bao 1-1 dhidi ya Bologna, huku Girona dhidi ya Arsenal, Arsenal yeye ameweza kushinda magoli 2-1. PSV ameweza kushinda magoli 3-2 dhidi ya Liverpool, huku Brest yeye akiweza kufunga magoli 3-0 dhidi ya Real Madrid. Lakini Barcelona dhidi ya Atalanta, hii mchezo wenyewe ulitamatika kwa sare ya magoli 2-2. Lakini Manchester City dhidi ya Club Brugge, yeye aliweza kushinda City magoli 3-1. Lakini Young Boys na Crvena aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Lakini Sturm Graz dhidi ya RB Leipzig, Leipzig aliweza kupoteza kwa bao 1-0, huku Leverkusen dhidi ya Sparta Brugge, yeye aliweza kushinda Leverkusen mabao 2-0. Kwa hiyo ni michezo ambayo imeshachezwa na hatua ya 16 ambayo timu zimeingia. Kwa hiyo ni matokeo ya michezo mbalimbali, au sio? Ni matokeo ya michezo mbalimbali na michezo ambayo ishachezwa pia. Kwa hiyo hayo ndio matokeo. Kwa hiyo zinasubiriwa timu nyingine, tusubiri tuone kwamba itakuwaje. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Swaleh. Mitandao yangu ya kijamii ni Ali Swaleh pale Facebook, Instagram pia. Asante na kwaheri.